Ningengoja siku zote za vita yangu hata kufunguliwa kwangu kunifikie. Anasema ana mashaka na habari za ufufuko. Anasema kama angekuwa na uhakika kwamba kufufuka kupo, hata katika mateso yake, hata katika hali ya mapito yake, yeye angemngojea Bwana. Lakini leo wapendwa, tunahakikishiwa kwamba kufufuka kupo. Tutafufuliwa, tutavikwa miili mipya. Ni sisi tutafute kuwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini yawezekana kwamba hata sisi wapo watu ambao hawaelewi kwa habari za ufufuko. Wako watu ambao hawajui nguvu ya siku kama hii ya leo. Inawezekana hujui, unafika tu kwa sababu tuna maadhimisho ya Pasaka, lakini hujui nguvu ya siku hii, kwamba siku hii ina nguvu kiasi gani. Lakini naomba ujue kwamba tumeambiwa kwamba maisha yetu ya hapa duniani yamewekewa mpaka, na kitakachotufanya tuishi maisha ya umilele ya kustarehe pamoja na Mungu ni pale ambako tutaiamini Pasaka, tunamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapokuwepo katika nyumba ya ibada leo na waamini wenzetu wanapojazana makanisani, tunapofanya matendo mbalimbali ya kiimani, tuwe na imani kwamba tunatengeneza maisha yetu yale ya baadaye kuishi pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ufufuo ule wa Yesu haukubaki tu katika historia, bali ni jambo endelevu mpaka kwetu sisi, kwamba Yesu anahitaji ayafufue maisha yako, anahitaji ayafufue maisha yetu, na tuone kwamba kufufuka kwake ndiko kunakoleta uhai kwetu, na sio uhai tu, bali kunaleta kwetu pia uzima, na si uzima tu, lakini uzima wa milele kwa wale wote wamfuatao na kumkubali Yesu. Wapendwa watu wa Mungu, tumesoma habari za mwanamke shujaa Mariamu Magdalena. Huyu aliamka asubuhi na mapema. Huyu alikwenda kaburini, na injili nyingine zinaeleza kuwa hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na wenzake. Huyu alikwenda kwa sababu Yesu alikuwa ameyagusa maisha yake. Alikuwa ameyagusa maisha yake. Aliyagusa kivipi? Ili uhusianishe na wewe kama Yesu amegusa maisha yako katika jambo gani? Ukisoma Luka 8, hilo nitasoma Luka 8, ule mstari wa pili anasema hivi: na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba. Huyu mwanamke alikuwa na pepo. Kwa hiyo Yesu alikuwa amemtoa pepo saba. Na ukifuatilia utakuta huyu mwanamke ndiye alikuwa wa mwisho kuondoka pale Golgotha, na ndiye alikuwa wa kwanza kuamkia kaburini. Kwa nini? Kwa sababu alitambua lile ambalo Yesu Kristo alimtendea. Akaanza kujiuliza maswali, kama Mungu ni mwema kiasi hiki, na huyu Bwana aliyenitendea mambo haya ya ajabu wamemua. Kwa akakaa pale ashuhudie kwamba je, ni kweli kwamba huyu Yesu ameuawa? Ninakuomba kwamba Pasaka hii ikutafakarishe kwamba ni wapi Mungu amekutoa, ni wapi Mungu amekupitisha na akakuokoa kwa neema yake.
Maanake inawezekana wapo watu ambao hawana muda wa kujitafakari sana. Anaona kwamba amekuwa alivyo kwa sababu mbalimbali ambazo unaweza kujieleza. Mwingine anaweza kueleza ni bidii yake, mwingine anaweza kueleza ni elimu yake, mwingine anaweza kueleza mambo mengi. Lakini huyu Mariamu Magdalena alitafakari, akagundua kwamba aliteswa na pepo hao, lakini alipomwendea Yesu, Yesu akamponya. Na ndio maana anaacha usingizi, anaenda kaburini kwenda kuangalia maiti, kwa sababu tu Yesu alikuwa ameyagusa maisha yake katika ile hali ngumu ambayo aliyokuwa akipitia. Na huyu mwanamke alikuwa anaenda kuliona kaburi tu, wala hakuwa na agenda nyingine. Hakuwa na wazo la kufufuka kwa Yesu. Ni upendo na kuthamini kile Yesu alichomtendea ndicho ambacho kinamsukuma. Jiulize swali kwamba je, unatambua ni jinsi gani Mungu huyu muumbaji ameyagusa maisha yako katika mambo mbalimbali? Mara nyingi watu wengi hawataki sana kuzisikia habari za Yesu. Na kama ukizisikia, wengi wanapenda wazisikie siku ya Jumapili, tena kwa muda mchache. Na wakati mwingi tunapoelezwa habari za kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani, ili na wengine waone neema hii, kuna ambao wamekuwa wabishi. Huyu mama, habari za Yesu ndizo zilikuwa zimezunguka maisha yake na si jambo jingine lolote. Ni wasihi kwamba hebu kila mmoja wetu awapo katika shughuli yake ya kila siku, zungumza juu ya Yesu, tamani kumtumikia Yesu, tamani kujenga ufalme wake hapa duniani. Jenga kwa mafanikio yale ambayo Mungu amekupa yaliyokuzunguka, ambayo ni Mungu huyu ndiye aliyekubali kuyagusa maisha yako, ndio sababu ukawa jinsi ulivyo. Maanake katika Israeli walikuwepo wagonjwa wengi, lakini Yesu akagusa maisha ya huyu mwanamke. Kazini kwako ishi kwa kumfanana Yesu Kristo. Sema kwa kumfanana Yesu. Tuishi kimagdalena Magdalena, kwa sababu maisha yake yote yalimwishia Yesu. Maisha yake yote yalimwishia Bwana. Ufufuo wa Yesu ni ishara tosha kwamba Mungu ana uwezo, na uwezo wa Mungu hauzuiliki. Uwezo huu wa Mungu unaweza ukatenda kwako chanya au ukatenda hasi, kwa maana kwamba Mungu anaweza kuleta lolote, kuamua lolote katika maisha yako. Mtegemee yeye.
Uwezo huu ulionekana katika kumfufua Yesu aliyekuwa amekufa. Kama ameweza kumfufua Yesu aliyekuwa amekufa, na uwezo huu ndio ule ambao Yesu aliutumia akamfufua Lazaro ambaye alikuwa ameoza kaburini kwa siku 4. Huyu Yesu ana uwezo wa kufanya chochote katika maisha yako, hilo ujue. Kwa hiyo usimkebei Mungu. Usimkebei Mungu. Na zipo sauti za Mungu, na Mungu akutafakarishe. Mfano, mzee wa kanisa akakufikia akakueleza habari za mtaa kununua kengele ama kujenga ukuta wa kanisa, ukamkebei, ukasema mmezidi. Kuna mmoja pale Mwangaza, wakati ninatumiza natoa Mwangaza, tulimfuata na kiongozi wa jumuiya, nikaingia nikafanya sala nzuri tu, ehe, karibuni. Hata kiti hajatupa, hata hajatukaribisha. Naanza kusema, akasema nyinyi mkiona watu wanaanza kufanikiwa fanikiwa kidogo ndio mnaleta leta miguu yenu. Nikamwambia yule mama, mama twende. Tukaondoka. Sasa sijui alijishaurije baadaye. Niko nyumbani kaona amekuja na sukari. Sasa mwinjilisti, nilikosea, naomba mnisamehe. Wapo wanadamu wa jinsi hii wasiotambua kwamba nini Mungu amewatendea. Mungu wa huruma atusaidie katika maisha yetu, atusaidie katika ndoa zetu. Wale ambao wanachumbia, Mungu awasaidie. Kazini, Mungu awasaidie, awape amani. Na ufufuko wa Yesu wa mwaka 2024 tufufuke pamoja naye. Amen. Mungu awabariki.